Our Father and our God, we want to thank you. Thank you for your love. Thank you for your grace.
Amen.
Thank you for your faithfulness. Thank you for this platform that you have given unto us, O God, to stand, Lord, and to speak about marriages, King of all glory.
Ni Petro wa kwanza 3:7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili.
Kabisa.
Kwa nini?
Akili.
Kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Kabisa. Haya.
Kwa hivyo unaweza ukaomba ukafunga siku 7, ukafunga siku 40, ikawa ni kazi ya bure unafanya.
ukapiga ukuta, Kama uheshimu mke wako,
Kama unaomba huku na mke wako analia huku, Mrata wa mwathani ni wira uraruta, bora ukule vizuri kenye kinapatikana.
kazi bure.
Katika kila ndoa ambayo inatutazama wakati wa leo, waangalie sana mwenye mlipatana naye, kama yeye ndiye alikufanya uwe venye uko, you see, kama yeye ndiye alikusababisha ukue venye uko, ujue ukijidi disconnect na yeye, ujue unaondokea yale madhabahu ambayo yalikuunganisha.
disconnect, Ya kabisa. Yalikuunganisha.
Sasa ukijiondoa kwa yale madhabahu, sasa kitakuramba. Karibu sana mpenzi, mpendwa popote pale ulipo. This is the Bartons, our journey, our testimony.
Our journey,
Nitoka rege na leo tunafanya show na style. Tuko mahali tu nje.
Kwa garden.
Tuko kwa ka shamba ka Eden. Migunda Eden no ituire. So tuko hapa nje leo tunafanya show na style. Tumesema leo tuifanyie hapa na ili tukaweze kuendelea na the Bartons. Najua mmemiss
show kadhaa.
Show kadhaa.
Couple of series.
Yeah, couple of series. Na ya mwisho ilikuwa ni There is no wedding for you here. So kama hujapatana nayo, iko pale kwa YouTube ya The Bartons. Iko pale kwa YouTube ya Pastor Joel Barton Ministry. Utaipata hapo. Hii ni The Bartons. Na tumekuja sasa ili tukaweze leo hatuongei sana mambo yetu baby, although itakuwa tunagusia gusia vile tulioana hasa, unajua hasa tulipofanya harusi tumekuja kwa nyumba, tumeanza maisha mengine sasa, yale ambayo unapewa certificate na hujasoma. Sasa tukaanza hapo, lakini sasa sitaki sasa tuangalie sana hayo mambo yetu kidogo, sababu kuna mtu ali SMS akaniambia anataka tumsaidie na sana sana anataka tumuombee sababu ndoa yake iko na matatizo na matatizo imepatikana kwa sababu walioana na mume wake wakiwa hawana chochote. Walianza scratch kama vile tunajua maisha ya watu wengi, sababu watu wengi wakioana huwa wanaanza chini sana na wanaoana wakiwa hawana chochote, lakini sasa wanapoendelea Mungu anawabariki. Wakibarikiwa wa mtu mmoja katika ile familia anasahau, either ni bibi ama ni bwana anasahau.
ama ni bwana,
Sasa huyu ni bwana ambaye amesahau mahali walitoana na yule msichana, akaacha usichana wake akaingia kwa ndoa na akidhani ndoa yake itakuwa nzuri, sasa imekuwa ni kilio kwa maisha yake. So hiyo ndio ningependa tukaweze kumulika leo kidogo tukipitia pitia katika maisha yetu ambayo tumekuwa nayo hiyo miaka 14, haijakuwa rahisi, lakini neema imetutosha. Haya basi, salimia mpendwa yule mtazamaji wetu na tuendelee kuanzia hapo. Karibu sana.
Hi, hi, hi. How are you?
Leo ni mimi nafanya introduction.
I'm glad you're watching. We are back, the Bartons, to continue with our journey, our testimony.
Yes.
Na to give you hope in the marriage life. Harusi tumefanya, tulimaliza, sasa nimepelekwa kwa kanyumba.
Umepelekwa honeymoon.
Honeymoon. Honeymoon hiyo ni story.
Si nilikupeleka honeymoon?
Wapi?
Usidanganye siku.
Mtazamaji wewe kuja unione nikuambie mahali nilipelekwa honeymoon.
Huyu mtu nilimpeleka honeymoon.
Honeymoon ni kwa movie.
Baby, wacha kunichomea.
Tuseme ukweli bwana.
Tuseme ukweli.
Kwa nini?
Umesema tu tulianza bila chochote.
Kwa nini unachoma?
Ulikuwa na pesa ya nini? Ushaisikia mtu zile bahasha mnapewa za harusi ndio zinakuwa za kwanza mnafungua.
Mimi sikuwa na stove.
Ujue? We.
Tulituma sister yetu akatutafutia ka stove tukiwa honeymoon.
Honeymoon gani? Ah, mbona unadanganya pasta? We. My friend, wacha nikwambie venye alifanya.
By the way, huyo dada yetu ndiye tu alijua tuko kwa honeymoon. Lakini walijua tuko kwa nyumba.
Nakwambia hii mapenzi. Hii mapenzi achana nayo.
Tulitumana ka stove. Mtu amekuja, lakini baby, si ulikuwa unajua sipikagi. Hiyo haikuwa stress.
Hiyo kupika huko huko unajua hata kupika hata mpaka saa hii.
Si unajua mimi sikuwa sina ninapenda kupika. So sikuwa na stove kwa nyumba. Nilikuwa nakula kilema.
Ulikuwa unapitia kwa mama Pima.
Mama Pima, Mama Pima ananipea chapati mbili na maharagwe. Naenda nyumbani. By the way, alikasirika sana nilipooa. Alipoteza customer.
Nakwambia vyombo zawadi zilipelekwa, kitanda yenye nilipewa na baba yangu na mama yangu, hiyo ndio tulilalia.
Kangu kalikuwa kadogo, si unajua ni
Tulitoa tukaweka sasa hiyo, alafu nilikuwa nimefanya shopping before harusi, maana nilikuwa tayari nimeshajua honeymoon hakuna, hiyo ni story.
Oh, ulijua?
Kaenda supermarket Nikaenda nikafanya shopping ya chakula.
Ilikuwa, wewe unasahau.
Si honeymoon sasa mjifungie kwa nyumba wiki mzima.
Na tufunge simu.
Alafu mahali mnaishi hata hakuna watu walikuwa wanajua ati mlifanya harusi.
Honeymoon. Honeymoon watu hawasumbuli wangu, we tulizima simu. Kwa honeymoon.
Nakwambia tukafanya shopping ya chakula kila kitu tukastock nyumba. Kufanya harusi Saturday unapelekwa wapi?
Honeymoon.
Honeymoon ni wewe.
Umesalimiana?
Nimesalimiana ukaanza mambo gani? Anyway, honeymoon bila honeymoon, mapenzi mbele.
Mapenzi mbele Na Mungu mbele.
Na Mungu mbele. Kabisa.
Sasa tumeingia kwa nyumba.
Leo umeamua unilete wapi hapa?
Hapa ni kwa kashamba.
Hapa.
Najua
Hapa leo hatuongei mambo serious. Very
Oh, si serious.
Mambo tu friendly.
Wajua uliniambiaga ndoa haitakagi serious.
Because it is Ilikuwa serious sana tena mtaboana.
Hivyo.
Ai. Mapenzi muifanye ikuwe right. Mchezo. Kwani tu wakati mlikuwa mna date mlikuwa mko serious? Serious saa ngapi?
Hakukuwa serious.
Ya nini? Kwani ni army?
Kwa jeshi.
Ni jeshi. Ati stand up unasimama, right turn una turn.
Si ndio?
Right,
Kwa hivyo sasa hapa si serious.
Hii unaona ni nature.
Na hapa unasikia kaburiti ni kazuri.
Ah, si ndio weather friendly.
Ndimurehire mundu wakwa kamugunda ka Edeni.
Weather friendly. So marriage pia inataka ni kuwe weather friendly.
Oh, kule kwa Kwa nyumba.
Si mustressiane.
Weather Hebu rudia hiyo weather
Friendly. Weather friendly.
Si ya machozi.
Weather friendly, mumependana nyinyi vizuri. Zile vitu mlikuwa mnakatazwa kufanya mkiwa nje, sasa mmeingiwa kwa nyumba, Muzipeleke ndani ya nyumba.
Sasa mufanye. Ndio.
Wacha kukua so tight.
Niko leo na kare anaitwa marriage counselor. Anakuwaga marriage counselor huyu.
My friend, loosen up.
Loose,
Loosen up. You husband, loosen up. You wife, loosen up.
Yes. Yes, my boss.
Si ndio? Mambo yenye mlikuwa mfanyi huko, sasa mko kwa nyumba, mko tu watu wawili, mmependana. Hakuna siri kati yenu nyinyi wawili.
Hakuna seriousness.
Seriousness na siri.
Oh, hakuna siri Ya simu.
Gani sasa? Na inasemekana wawili wameunganishwa wamekuwa kitu.
Si siri ya hufai kushika simu yangu.
Simu ni yako, yangu ni yako.
Oh, simu.
Lakini tena mimi unajua sipendi kuchukua simu yako. Ya nini?
Hata mimi sichukuagi.
Si ndio? Kama mtu amekupigia anakutaka wewe ama mimi? Si wewe anataka?
Ni wewe. Ni wewe.
Si wewe, si mimi, mwenye simu.
Oh.
So mwenye simu achukue simu yake.
Good. Okay.
We are here.
We are here. Na tunaendelea na
Umesema ati watu wenye wameona bila chochote. Waambie mtazamaji bila pesa, sio chochote.
Bila pesa. Chochote sasa si kinaletwa na pesa.
Bila pesa, mtazamaji, bila pesa.
Maybe hatukuwa na pesa Kwa akaunti.
Zilikuwa wapi? Ah, wapi?
Kwa akaunti yako.
Ulikuwa na akaunti? Kwanza tuanze hapo.
Kwa akaunti yangu.
Wewe ulikuwa na akaunti? Tuanze hapo kwanza. Hiyo akaunti gani? Mtazamaji.
Kwa akaunti yangu.
Bahasha za harusi ndizo zilikuwa kitu ya kwanza watu wanafungua.
Ũmũthĩ waamua biũ kũnjinĩra mbica.
Ni kuambia mtazamaji mahali tumetoka. Si tumesema, si wewe ndio umesema.
Kuanza bila chochote. Chochote ni kuanza jambo la kwanza hakuwa na account.
Wewe hata ndio ulinisaidia kufungua account, alafu ikafungwa.
Sasa unafungua wewe.
Ilikuja ikafungwa na Equity. Haiwekwi kitu. Oh, turutanite kuraihu we. Ha.
Sasa mtu anaonekana ajue tumeanza mahali tumetoka. Sasa uko na account?
Saa hii niko nayo.
Kabisa. Yesu ni Bwana.
Vibaya sana. Muujiza wa kwanza. Muujiza naweza nikaambua. Joel, leta testimony. Sema testimony yenye naweza nikatoa testimony kubwa ni kwenda kwa ATM na kutoa pesa
Yako.
Yangu. Muujiza mkubwa kwenda kusimama kwa ATM, unabofya bofya hivyo, unabofya, unajua ya kwanza ilimezagwa.
Juu umesahau pin.
Hapana, siku anajua venye inafanywa ile ya kwanza.
Oh dear.
Ilizimwa, ilimezwa. Sababu sikuwa ninajua ukiweka, ukingojea unafaa uchukue ATM kwanza ndio uchukue pesa. Sasa nafikiri nilichukua pesa nikasahau, ikishokio. Sasa ilibidi nizunguke, sijui nikangojea siku ngapi.
Hata ukuchukua pesa kwa sababu huwa pesa itokagi kama kadi haijatoka. Kuna makosa ulifanya.
Ikamezwa. Maybe ni sijui kulienda aje, lakini
Either uliingiza pin mbaya mara nyingi ama Kwa sababu kadi ukiweka ATM wanajuaga.
ukweli ilimezwa.
Huwa wanajua mwanadamu akiona pesa anasahau kila kitu.
Sasa Sasa siku
Unajua iko hivyo? Sasa kadi mpaka itoke. Kwanza unaambiwa please take your card.
Sasa nilisoma kanapigaga kelele hako kamama.
Ukishachukua kadi ndo wanakuambia please take your money now.
Nilisoma na yandu.
So,
Sasa muujiza mkubwa my dear.
Oh, ni ya kadi.
Ni kusimama kwa ATM, unabofya bofya, unangojea pesa itoke, alafu unachukua mbao, unaweka wapi?
Kwa mfuko. Naweka kwa mfuko wa nyuma.
Na Bwana amenipenda.
Uko mbele. Yesu
Bwana amenitoa mbali.
So,
Okay, leo wacha tukue serious hata kama unasema sio serious.
Hii weather friendly marriage inatakikana ikuwe hivi. Unajua kuna watu wameoana na hata hawezi cheka venye tunacheka.
Kwa nini?
Ah.
Sasa Sasa baby mkose kucheka wakati mna shida.
Nyumba imekuwa ni army.
Tena mkiwa hamuna shida mkose kucheka. Mtikiri yalo waru.
Ah. Mimi nakwambia watu wanatakikana wakuwe friendly. I can joke with you, you can joke with me.
Yeah.
Si ndio?
Sababu nilioa rafiki.
Kwa sababu sasa Hebu niambie, umelelewa na baba wa army.
Baba wa nani?
Seriousness, akiingia hivi kila mtu Anaingia kwa kona.
naingia kwa kona.
Alafu tunapata bwana mwenye pia hata wewe bibi.
Mwenye pia ni wa Kenya hivi. Hiyo nyumba itakuwa sasa ni ya majeshi.
Sasa itakuwa watoto hata wenyewe hata watakuwa wanakaa wanakuwa kwa aje.
Itakuwa ni problem.
So my viewer, marriage free.
Take it easy.
Weather friendly.
Weather friendly.
Create a very good environment.
Kule kwa nyumba. Now
hata tunacheza kalongo.
Kalo nini?
Hide and seek.
Kuna issue at hand ya mtu ambaye ndoa yake ina shida. Na shida ni kwamba walioana kwa ground, kama vile nilikuwa bila stove, bila nini. Sasa kila kitu kenye tumepata nimepata na wewe. Si ndio?
Na si ndio?
Hiyo si siri. So imefika mahali huyu baba akaanza madharau. Akaanza kumtesa huyu mama. Kwa sababu amebarikiwa. Na kubarikiwa kwake ni kama kumetokana na huyu mwenye ameoa. Sababu si zinakuwaga hivyo. Unaweza ukaoa mtu akawa yeye ndiye amebeba
baraka zako, ama destiny yako,
baraka zako ama destiny yako. Na unaweza ukaolewa mahali ukapata pale umeolewa yule kijana ndiye amebeba hatima yako mpaka kwa familia yenu.
hatima yako,
Sababu tumeona msichana ameolewa mahali akaolewa kwa familia fulani, ile familia ikawa msaada kwake na mpaka na familia. You see? Na kuna kijana anaweza akaoa mahali akapata pale kwa ile boma. Ile boma ndiyo msaada wa maisha yake pamoja na familia yao, kwa sababu madhabahu huwa ni mawili, ya huku kwenye nimetoka na kwenye wewe umetoka. Sasa kama madhabahu ya kwenu yako sawa kuliko ya kwetu, inafaa nikae nikijua kwamba ile siku nitakuja kujiondoa katika haya madhabahu. Na mtazamaji asiniulize kujiondoa ni kufanya nini. Ni kuanza kukosa kukuheshimu na kukudharau. Sababu nikianza kukudharau na kusahau kwenye nimetoka, you see, kusahau kwenye nimetoka na mahali tulitoana. Unapoanza kuteseka moyo na machozi ya kila siku, sasa nimeanza kujitoa. Sababu ile baraka nilikuwa ninaipokea kwa sababu yako. Kwa sababu bibi, kuna watu wengi tumeona ambao walioana. You see, hawana kazi.
You see, hawana kazi, lakini kule ameoa kuna connection fulani. So akapata msaada kupitia kwa wife yake, ila kwa marafiki ama maybe kwa baba ya kina msichana, akaenda akawekwa mahali. Lakini sasa mtu anapoendelea katika hali ya kupokea pesa, kuna roho huwa inainuka. Sijui kama ni mtu anakuaga hivyo ama ni pesa.
Pesa usiweke hapo.
Si pesa.
Watu ni wawili kwa kila mtu mmoja.
Wewe una watu wawili?
Ndani. Watu ni hawa na mtu ni mmoja.
Tumundu twiri.
Ndani.
Kamundu kega.
Mwenye akiwa na pesa venye atabehave na mwenye hana pesa venye atabehave.
Oh.
Yes.
Sasa mbona huyu mwenye anakuwaga na pesa ana
Kuna kama uko hivyo, hiyo huwezi badilisha kwa sababu kuna vile siwezi, kuna mambo kama sina pesa, kuna mahali, kuna kiwango siwezi fika.
Oh.
Na sasa pesa ikija, hapo ndio unawekwa katika mtihani huo. Pesa imekuja ndio. Mahali ulikuwa huwezi kufika, unaweza kufika.
Okay.
Kama for instance sisi tukianza hatukuanga na pesa. Na kuna mambo hatungefanya. Juu hatungeenda outing. Hatungefanya mambo fulani.
Maybe hujawahi enda out.
Ukanipeleka. Kukula ungekula vile unavyotaka.
By the way ulikuwa unakula kenye kimepatikana.
Kenye kinapatikana.
Si kenye unataka.
Lakini sasa pesa wakati ilikuja, si unakula vile unataka.
Ni venye unataka.
Kile kenye unataka.
Venye unataka.
So hapo wakati nilikuwa hatuna pesa, tulikuwa tunakula kile kinapatikana. Kama ni ugali na sukuma. Tunaweka Royco cube inaonekana iko na nyama.
Kuna nyama, watoto wanashukuru Mungu.
na Na tunakula tunalala, bora tumbo haina njaa. Lakini sasa pesa ilipokuja, unaweza kupata pesa, unaweza nunua kanyama na unaweka kwa sukuma na mnafanya nini?
Na mnakula.
The same case applies. Hivyo unaniambia kuhusu huyo baba alibarikiwa.
Amebarikiwa.
Sasa amebarikiwa, sasa anaweza enda klabu, anaweza enda sijui anapata wanawake.
Sasa niliambiwa Mimi naona kama ni pesa.
Usiseme ati ni pesa ilifanya.
Sababu sasa wakati hana pesa alikuwa anaingia kwa nyumba mapema.
No.
Wakati hana pesa
Huyo ni mtu wake mwingine ametoka.
Alikuwa bibi yake anampenda sana. Wakati hana pesa walikuwa wanakula kenye kimepatikana na hakuna shida.
Mbona wakati hauna pesa uendi?
Wakati hana pesa mapenzi ni mengi kwa nyumba.
Kuna.
Sasa anakuja kwa nyumba amechelewa, pesa haachi. Watoto wengine halipii school fees. You see?
Ni mtu wa pili ako hapo ndani ametokelezea. Mtu wa pesa.
Sasa atafanywaje huyu bwana?
Nani?
Huyu baba atafanywaje?
Huyo ni aombewe tu Mungu. Na huyu mwanamke anaweza kasirika amuombewe mwanamke afilisike.
Oh. Kumbe.
Sasa kama hana anakuwa kwa nyumba. Kama hana.
Aliniambia na macho bila.
Kama hana si anakuwa kwa nyumba.
And I think ni marriages nyingi ambazo zinapitia mambo kama haya sana. Ni vile watu hawaongeagi.
Mambo ni mengi na ndio maana unakuta kitambo kulikuwa na housewives wengi sana.
Housewives.
Kitambo housewives. Wanawake hawafanyi kazi. Wengi sana. Kwa sababu gani? Wanaume walikuwa wana stand to their responsibilities. Kwa sababu wanaume ni vichwa. Tunaambiwa si ni vichwa.
Ni vichwa, nyinyi nanyi ni shingo.
Sasa sisi ni shingo. Sasa we unaenda unatafuta na mimi huku ninakulelea watoto. Na una provide. Lakini sasa hiyo venye unasema ya mwanamume akikuwa na pesa nyingi, anaona zimekuwa nyingi mpaka anaweza kuwa na bibi mwingine na anaweka watoto wengine. Huyu wa kwanza anateseka. Ndio imefanya sasa mpaka sasa wanawake wamekataa kukaa kwa nyumba.
Lakini kwa nini ukipata pesa? Kwa sababu sasa ukipata pesa hujazuiliwa upate wanawake wengi, lakini kwa nini umtese huyu mwenye mlianza na yeye?
Si nakwambia ni mtu wa ndani sasa anaona huyu sasa hafai tena. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu sasa mwanamke anakaa ndani ya nyumba anangoja aletewe.
Oh, shida kubwa,
Lakini siku hizi mpira umegeuka.
Shida kubwa ni kwa sababu huyu by the way hata huyu hafanyi kazi.
My brother.
Hafanyi kazi hata huyu.
Ndio nani?
Huyu mwenye aliandika SMS.
Mwanamume afanyi kazi ama mwanamke?
Bibi ako nyumbani.
Si ndio ako ndani ya nyumba. Na ndio maana lakini kama angekuwa anafanya kazi angekuwa anaona mateso hayo.
Angeomba.
Angeomba, anaomba na nini?
Oh.
Na anaweza kujisimamia, anaweza kunini watoto wake.
Kwa hivyo pia ni shida nyingine.
Hiyo ni shida nyingine pia, kukaa ndani ya nyumba. Mwanamke hauna kitu.
Sasa hakuna kazi.
Kazi ziko.
Oh, kazi ziko.
Kazi ziko. Kujituma ndo hakuna.
Kujituma ndio hakuna. Sijui tusemeje,
Kujituma ndo hakuna. Kwa sababu saa hii, lakini by the way, times have changed. Sio kama vile wakati wa wazazi wetu. Times have really changed saa hii. Saa hii hata hizo marriages zenye zina saa hii watu hata ni tit for tat is a fair game.
Oh. Saa hii.
Ai.
Sasa ni kubaya, watu wenye hawamjui Mungu. Tit for tat is a fair game.
Lakini sasa wanatarajia maisha yao itakuwaje? Tit for tat game.
Si mazuri kwa sababu kwa sababu ya watoto wenye mnalea.
wanatarajia maisha, lakini Si ndio?
Ndio inakuwa shida ya watoto mnalea, lakini saa hii, my dear, wanawake wamekataa kugandamizwa.
Wamekataa kukandamizwa.
Wamekataza na kuteseka na kukufa na depression. Wewe unakufa unaacha mwanaume akiendelea.
Lakini sasa wakati huu ambao hasa hana kazi ni afanyeje? Sababu hana kazi na anateseka.
Sasa atatafuta, itabidi ametafuta kitu ya kufanya na azidi kumuomba Mungu, kwa sababu mwanaume anakutesanga kama uwezi kujipigania.
Kuna shida.
Hiyo ndio shida sasa.
Kuna shida kubwa.
Mwanaume anatesanga mwanamke kama hawezi kujipigania.
Kuna shida kubwa, na nafikiri ile kitu mimi ningemwambia huyo mama ni aendelee aendelee kuomba Mungu kwa sababu ya ndoa yake na watoto.
kuomba Mungu, Mungu Abadilishe huyo mume wake. Ndio hakuna jambo aliwezekani mbele za Mungu.
Na huyo mwanaume naye ajichunge sana. Kwa sababu tunaona katika maandiko ni bibi tu ambaye anaweza akazuia maombi yako kufika. Na ni bibi tu ambaye anaweza akasababisha ukasambaratika. Sababu tumeona. Mimi nimeona ndoa nyingi na nimesikia, wacha sasa na huyu mwenye ameandika. Nimeona mimi na macho yangu mtu ambaye alikuwa anaingiza mamilioni kwa pesa. You see, walianza hawana, walioana bila, wakabarikiwa na Mungu. Akaanza kudharau bibi yake. Akaanza kuona wanawake wengine. Akaanza kutesa bibi yake. Bibi leo hii huyu mtu anateseka. You see? Anateseka ile hujaona. Zile pesa ziliisha. Sasa anajaribu kurudi kwa bibi yake, hawezi rudi manake sasa kenye kilikuwa kinawaunganisha kiliishaga.
Kiliisha, ya.
You see? Sababu ulipoanza kumdharau bibi, bibi naye akawa anakupenda, lakini sasa ile upendo iliisha.
Iliisha.
Sasa ni bibi akae alee watoto wake. Wewe ukija ukiona watoto wako ni sawa. Kama hukuji kuwaona, bibi anahangaika na watoto wanakula. Lakini sasa inasumbua na inagandamiza watoto. Sababu pengine kuna mtoto wa kike mahali pale na hapati msaada wa baba yake. You see? Na sijuagi ni kwa nini mwanaume akikosana na bibi yake wanaingiza watoto. Kwa sababu hufai kuingiza watoto pale. Sababu sasa ni mambo yako. So inafaa mtu asaidie watoto wake. You see? So unaona sasa yule mtoto anaanza kuhangaika, anaanza kutafuta misaada. Na unajua sasa mtoto wa kike kutafuta misaada ataitoa kwengine ambako kutaharibu maisha yake. So kuna shida ambayo ni kubwa sana katika ndoa za siku hizi na watu wanasahau haraka sana na mahali wametoka. Sababu nafikiri chanzo kikubwa cha mtu kutoka kuacha mke wake mwenye walianza shida na yeye na anaanza kufunguka macho yake aone mtu mwingine, inaonekana hasa huyo mtu anasahau. You see? Na mahali walianza.
Na ninakwambia pia kingine watu wakuwa serious sana.
Kukuwa serious.
Unajua mambo zingine nikikukosea, you are supposed to talk to me.
Sasa mtu akianza
Communication inakuanga two way.
Mtu akianza kiburi anasikiaga kweli?
Sasa before kiburi kianze,
Bibi unataka kuniambia saa hii nikianza kukukosea heshima saa hii kuna kitu utaniambia nisikie?
Ndio, lakini sasa hakuna kitu kwa sababu utakuwa umeamua. Ndio nakwambia mtu wako wa pili atakuwa ameamuka. Hakuna kitu kingine unataka kusikia.
Siwezi. Unajua sasa unapoanza kudharau bibi, wanaume hakuna kitu unaonaga kizuri.
Hakuna kitu kingine utataka kusikia. Jue ni vile tu umeset na mind yako na ndivyo iko na ndivyo iko. So hivyo tu ndio wewe utafanya na akili yako. Na nakwambia saa hizi, by the way, siku hizi times have really changed. Sasa hata wale wenye wanawake wenye wanagandamiza ni wale wenye wamekubali.
Baby, sikukubali. Sioni, ai, sikukubali.
Ni nini tena?
Kuna situation zingine zinafika, siwatetei lakini sikukubali. Sababu kuna situation yenye uko unataka utoke lakini huwezi.
Si hata Sasa kutoka hata is another hiyo hata ufai hata kutoka.
You see? Unataka uende ukatafutia wale watoto na maybe unaenda unapata kibarua cha kufanya. You see? So inabidi ukae pale uteseke. Lakini uteseke kwa sababu unataka kuteseka. Unateseka kwa sababu mwenye anafaa kukusaidia hakusaidii, na wewe saa hiyo hauwezi toka na hakusaidii uende ukatafute. You see? Na wakati huu vibarua, maybe vibarua havipatikani.
So yule mama anakaa pale kwa sababu ya watoto wake. Anaumia tu kwa sababu ya watoto wake. Mwanaume naye anaenda anakula kule nyama. Mama anakula sukuma.
Lakini kama Lakini kama wanakulisha na anakufanya kila kitu, wewe tulia tu hapo.
Hakulishi. Huyu halishwi.
Halishwi.
Hapana.
Lakini watoto si wanakula?
Hawakuli.
Wanakaa njaa.
Haachi pesa.
Na anatoa pesa wapi ya kununua nini?
Yeye ya kununua nini?
Si watoto wanawalisha?
Nani?
Si mwanamke akiacha bila pesa.
Sasa Unajua bibi, wanawake, tuseme wanawake mna njia nyingi za kuhangaika kwa sababu ya watoto.
Na sasa ndio nakwambia.
Anaweza akaenda kibarua akapata 200.
Sasa hiyo ndio
Sasa 200 itasustain watoto mpaka lini?
Sasa ni hivyo hivyo ndio watang'ang'ana.
Unajua ninasikia kama Ninakasirika.
akiomba Mungu.
Sijui ni kwa nini.
Usikasirike.
Sijui ni kwa nini nasikia kukasirika.
Ni ang'ang'ane hivyo kwa sababu kitu mbaya.
Ninakasirika na hawa wababa hawa.
Ona, kitu mbaya mimi wanasema kitu mbaya. Wacha tuteseke tu, hatuna pesa, wacha tuteseke. Kitu mbaya ni vita.
Ninakasirika. Na kenye kinafanya nikasirike ni hawa watu ambao mlipatana
bila kitu.
Bila kitu. Hiyo hata ndio inaniudhi. Mlipatana bila kitu, mkalala chini, mkahaso, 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 mkaungana mikono na bibi yako, mkaomba.
Mkahaso,
Huyu bwana akabarikiwa. Sasa amebarikiwa, ameota mabawa. You see, amepata mabawa. Nyumbani hapatikani. Akija anakuja zile saa ambazo anataka kukuja. Bibi akimhitaji hapatikani.
Na saa nyingine unasikia watu wanasema ati ni shetani. Hakuna shetani.
Si shetani.
Shetani mnamwekea hapo nini? Achaneni na shetani akae kwenye yako.
Ni nani kama si shetani?
Ni wewe mwenyewe.
Shetani hayuko.
Wapi? Shetani hata hakuangi hapo karibu. Shetani anakujanga kama tayari umeshamfuata. Shetani ako wapi? Shetani mwenyewe ako kwake. Shetani ako kwake, Mungu naye ako kwake. Wewe ukichagua kwenda kwa shetani, umeenda kumfuata katika territory yake.
Hakuna bahati watapata.
Na si ati unasema ati hakuna mahali pesa imeingililia hapo. Wewe mwenyewe na tabia zako.
Hakuna bahati.
Ndio sasa pesa zimekupatia.
Wewe mwenye unatesa bibi yako hakuna bahati utapata.
Ndio umepatia funguo.
Hakuna, utapata bahati gani?
Hakuna.
Kwani iko?
Hakuna. Atahangaika.
Hakuna. Kwa sababu sasa huyu anaendelea kulia. Wewe unafikiria kulia huku hakufikii Mungu?
Unafikia Mungu. Tena wachana na machozi ya mwanamke.
Si ndio? Na maybe hata bibi analia anasaidiwa na watoto.
Machozi ya mwanamke. Achana nayo.
Na unajua Mungu wa mama anakuwa karibu kuliko bibi Mungu wa baba.
Hiyo nao ni ingine. Mungu Sinadhani Mungu anasikia, anatusikia sisi wote.
Mungu wa mama. Sioni, hapana, mimi naona Mungu wa mama anakuwa karibu sana kuliko kwa sababu sasa kwa nini ukianza kulia nina maisha yangu yanasambaratika?
Kwa sababu sisi tunakuanga very genuine.
Kwa nini ukianza kulia kenye nilikuwa nacho kinaanza kuisha?
Tuko genuine, tuko very genuine.
Kwa nini ukianza kulia nikikutesa uanze kulia? Ukilia kama ni kazi yangu inasambaratika?
Kabisa, maana tuko genuine.
Oh, mko genuine. Mnaliaka kwa uhaki.
Tena ile genuine kabisa, umefungua moyo wako wote unaambia Mungu tazama. Nyinyi mkienda mbele za Mungu wengine wanaendanga na kujiinua.
Oh. Hivyo.
Chukua mfano, enda kaniangalia kwa kanisa, ukiwa kanisani. Ni kina na watu wangapi wanapiganga magoti wakilia machozi hivi?
Sasa wanalia kwa sababu ya Si wengine wanaliaga tu kwa sababu ya shida.
Ni wangapi? Shida, si ndio Mungu awakumbuke?
Oh. Sasa hiyo ndio kwa genuine.
Mungu awakumbuke. Kuko sincere, a sincere heart. Hiyo ndio kitu Mungu anaangalia. A sincere heart.
Kuna wamama wanatesaka wa baba kwa sababu wamebarikiwa.
Wako.
Wako.
Hata kama ni 1%.
Wako.
Wako.
Bibi anatesa bwana kwa sababu yuko na pesa.
1%. Unasikia, lakini wako kidogo sana.
Wazee ndio wengi.
Wazee ndio wengi. Mwanamke 1%. Na yule nimekuambia ni mtu mwenye ameumbwa hivyo. Pesa ikiwa anadharau, kama sasa ni kudharau wewe. Lakini unajua hata kuende aje, kuende aje, siwezi kuwa kichwa wewe ukuwe shingo.
Kama vile nilikuwa naambiwa, Kama vile nilikuwa ninaambiwa utanikalia ukienda kusoma. Niliambiwa na Niliambiwa na washauri.
Si nilikukalia basi.
Washauri waliniambia bibi hafai kusoma kitu ya kwanza kukuliko na hafai kupata pesa nyingi kukuliko kwa sababu
Na hao washauri wako wapi sasa?
Washauri nafikiri wamehangaika tu. Washauri hata ningependa niwaone mahali wako.
Hakuna kitu mbaya kama kusikia hii dunia kwanza, kusikiza washauri.
Washauri walishauriana.
Kusikiza washauri. Unajua hata ndoa nyingi huwa zinavunjika kwa sababu watu wanasikiza watu.
Hao washauri.
Watu wanasikiza washauri.
Na marafiki.
Si ndio? Si ndio washauri?
Ndoa zinaharibiwa na urafiki.
Si ndio washauri hao wote?
Na marafiki wanaharibu ndoa sana.
Kwa sababu sasa wakati tulipendana mimi na wewe tulikuwa wangapi?
Tulikuwa wawili pale kwa kamuti.
Sasa Tulipopigana mambo yote, vita vyote tulipopigana mpaka tukaingia kwa ndoa, tulikuwa na nani?
Tulikuwa wawili.
Tulikuwa mimi na wewe. Alafu sasa mbona tumebarikiwa, alafu uende utafute washauri?
Sasa unatafuta ama unajipata umeenda kwao.
Kwa sababu Sasa unaona utatafuta ushauri ama unajua sasa pesa inakufanya unatembea,
Sasa si unajua maisha yana kiwango.
Unabadilisha level ya marafiki.
Maisha yana kiwango. Kama huna unatembea na wale hawana. Sasa unaenda na watu wa klasi yako.
Unapanda na wengine.
Sasa ukipata pesa unapata wa maprado.
Angalia bibi yako alikuwa size 8, sasa amefika size
15.
Na ni nani amemfanya kuwa hivyo?
Ni nani?
Huyu msichana wenyewe ungemwacha kwao. Akose kukuzalia, si angebaki hiyo figure 8.
Wanaume nyinyi, baba, tuangalie sana hawa hizi vipawa. Manake Mungu anasema, Petro akiongea anasema ni chombo dhaifu na chombo ambacho hakina nguvu.
Kitabu gani hicho? Kitabu gani?
Kitabu cha Petro wa kwanza 3:7. Ne, ni Petro wa kwanza 3:7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa nini?
Akili.
Kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
kabisa, Haya.
Kwa hivyo unaweza ukaomba ukafunga siku 7, ukafunga siku 40, ikawa ni kazi ya bure unafanya.
ukapiga ukuta, Kama uheshimu mke wako,
kama unaomba huku na mke wako analia huku, Murata wa mwathani ni wira atuhuraruta.
kazi bure.
Bora ukule vizuri kenye kinapatikana kwa sababu ni lazima kwanza umheshimu bibi yako ndio uende mbinguni, ndio uende kwa Mungu, si mbinguni, ndio uende mbele za Bwana.
kabisa, kwa Mungu, Yes.
Unaposikizana na mke wako kwa sababu baby, kanisa si linaanza kwa nyumba
kabisa, kabisa. Kanisa ni nyumbani.
Kanisa si ni nyumbani.
Alafu ndio muende nje.
Na ni lazima ukuwe na roho mzuri wakati ninaenda kuomba nikufurahisha kwanza.
kabisa, Ndio maombi ifike, kabisa.
ili usije ukazuia maombi yangu Kwa hivyo uangalie sana. Na huyu baba mwenye anatesa huyu msichana, wacha tu nimpatie neno moja. Nimwambie hataenda mbali. Ni bora afanye uhusiano mzuri na mke wake. Afute yale machozi ambayo mke wake analia.
Yes.
Kwa sababu kwa kipindi ambacho si kirefu sana, pia na yeye atakuja kulia.
Atalia.
Kwa hivyo ni bora auzibe ufa kabla hajafanya nini?
Hajajenga ukuta.
Kabla hajajenga ukuta. Tafuta uhusiano. Kumbukeni mahali Mungu aliwatoa. Wakati mlikuwa mnaanza scratch. Hebu kumbuka hiyo. Na ndio maana yake Kumbukumbu la Torati likafanya nini?
Likaandikwa.
Likaandikwa. Kumbukeni hiyo mahali mlitoka. Wacha maringo ya huu mwili. Kila kitu kitaisha. Kwa hii dunia hakuna kitu ambacho kitadumu. Mheshimu mke wako ili maombi yako yasizuiliwe. Kumbukumbu la Torati. You see? Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Gĩkũyũ ĩtagwo atĩrĩrĩ, gũcokerithia maathani. Unajua gũcokerithia maathani? Kukumbukumbu ni kukumbuka. You see? Ni kuririkana mahali mlitoka mahali huyu mama amekutoa, mahali huyu bwana yako amekutoa, ili ukishaanza kukumbuka vile mlivyokuja, vile mlikula shida, vile mlilala chini, vile mlilala njaa.
kabisa,
Ukisikia kama kiburi nataka kuinuka, unaiambia sio sahi ungeinuka pale mbeleni.
kabisa, Na watu wanafaa kukumbushana. So unajua kuna wakati tunakaa tunaanza kukumbushana.
Tunakumbushana by the way, karibia kila siku. Sisi tunakuwa na kumbukumbu ya karibia every day.
Nikiona kama umesahau,
sisahau. Siwezi sahau.
Ninakwambia my brother, ndugu yangu, mahali tumetoka, Mahali tumetoka ni mbali.
tunakumbushanaga.
Na ndio nimekwambia
na mimi kama kuna ombi baby naombaga Mungu ni anisaidie sana nisiwahi sahau. Nisiwahi lala siku moja nikasahau.
Ukasahau mahali umetoka kabisa.
na mahali Mungu amenitoa Siwezi taka.
Mungu ametutoa mbali.
Siwezi taka.
Hata kutufikisha hapa Hati ni sisi tunakaa tunatia mtu moyo.
ni Mungu. Imagine.
Tukikwambia yote inawezekana.
Bado lipo tumaini.
Bado lipo tumaini. Ni kuamini Mungu.
Lakini ni kukaa katika hali ya upendo kwa ndoa.
Ndio nimekuambia mapenzi, upendo huwa unavunja milima yote.
kusikizana, Na communication.
Yeah.
Lakini pia unajua huyu mwanaume na sana sana ni wanaume. Wanaume wajua wakianza, kwa mfano mwanaume akitoka nje ya ndoa, akitoka nje ya ndoa.
Lakini huwezi sema pia ni wanaume. Pia wanawake wana contribute. Tuache kulalia sana wanaume.
Niwache kuwaonea wababa.
Wacha kunini.
Mimi niruhusu nionee wababa manake kesi nyingi nimeziona.
Pia wanawake huwa pia wanawake wana contribute kwa sababu unaweza kuta tulisema kuna hiyo 1% ya mwanamke akibarikiwa, mwanamke apate pesa kuliko mwanaume.
Niliambiwa wakati ulienda shule nikaambiwa usimwache bibi yako aende asome.
Atakukalia.
Hata nikalia. Niliambiwa atakukalia. Lakini sasa walikuwa wanasema amekukalia tayari. So wakawa sasa washauri. Unajua washauri ni wengi.
Kabisa.
Nikawa ninashauriwa mwanamke akisoma na apate pesa nyingi kukuliko anakudharau.
Si unaona hiyo ndio kasumba. Hiyo ndio kasumba iko kwa mawazo ya mwanadamu. Na ndio maana unakuta watu hawatawahi endelea.
Huu ni ushauri nilipewa na wale
Saa hii tunatakikana tutoke katika hiyo kasumba kwa sababu tunasomesha saa hii tunapata tuko na watoto. Sasa sitasomesha watoto wangu wa kisichana kwa sababu watapata pesa mingi, watachikalia wanaume.
Eti atakukalia, eti atakudharau. Na maybe walikuwa wameona hawa wenye unasema.
Walikuwa wameona
Maybe walikuwa wameona ama ni hearsay. Inaitwa hearsay. Ile imekuwa watu wanaisikia, wanaisikia.
Si ndio nakwambia Kasumba hiyo.
Lakini sasa sijui nani alipatikana ya kwamba akisoma. Na by the way nafikiri hakuna mtu mzuri.
Alafu pia movies zimetuharibu sana.
Sasa zile mtu anafaa aelewe zile ni movie.
Wana act mambo zenye zinatokea katika maisha. Ni mambo yenye yako. Kuna watu wako hivyo na uwezi wabadilisha.
Sasa niulize kama sikukuruhusu urudi shule. Acha hata nisiulize.
Sasa hiyo unatakikana uulize wale watu wenye walikupatia hiyo advice. Wenye walikuambia ati nitakukalia. Ungewaita mkutano waulize sasa juu sasa nilikaliwa.
Huu ushauri nao ni mwingi.
Sana.
Na I think pia inachangia sana kuharibu kwa ndoa.
Kabisa.
Sababu unapata marafiki. Kwa sababu katika kila kiwango cha maisha kuna marafiki. Wakati hauna, kuna wale marafiki wenye hawana. You see? So mnatembea na wale marafiki wa class cha kwako. Sasa zikija unaweza sasa kuingia class kingine.
Ingine, si ndio?
You see, class ingine.
Mungu anakuhamisha kwingine.
Kuna kijana aliniambiaga, nimekumbuka tu, kuna kijana aliniambiaga alioaga akiwa tu na mtoto mmoja kijana tu, akatumiwa milioni 2 na sister yake ako huku ng'ambo, kamtumia milioni 2 ajiendeleshe, na akaambiwa zimeingia kwa account. Milioni 2 alikuwa anaziona kwa TV zikitajwa, lakini amesikia ni zake zimeingia wapi?
Kwa account yake.
Kwa account. So ile unasema ni mtu anakuaga hivyo ikainuka. Akaanza kusahau
huyo mtu wa nani akatoka.
Mahali walikuwa anaanza na bibi yake alikuwa anauza kwa kibanda, kasahau. Sasa akapata marafiki wa magari makubwa makubwa. Huyo mwanaume alikuwa ananiambia walikuwa anaenda vile vilabu vikubwa sana kule Mtwapa.
Kabisa, si pesa kona.
Unaona? Kule Mtwapa. Analipa 10,000, anazitoa 10,000 ili achezewe wimbo na mwanamke. Hivyo achezewe, aone tu achezewe wimbo na mwanamke. Alikuwa ananiambia walikuwa wanatoka klabu hii, anabebwa na Prado, wanapelekwa ile, anabebwa na Land Cruiser, anapelekwa na ile.
Pesa iko.
Ya mwisho ilibaki 300,000 kwa account. Akaambiwa wamepata deal ya kuuza matairi za gari kwa Muhindi. Sasa akaambiwa a withdraw zile 300,000 Ape hawa ndio wanunue wapate faida ya milioni sijui ngapi.
Tatu.
Akatoa zote. Alipozitoa zile pesa zikaenda hivyo.
hivyo Kabisa.
Sasa ile kitu ilikuwa mbaya. Dada mwenye alimtumia pesa alikuwa anamuongelesha huyu kijana, anamtukana. You see? Sasa kiburi kilimuinuka.
Kikaingia.
Mama yake mwenye alimzaa alikuwa anamuongelesha, anamwambia asimsumbue. Lakini zile pesa zilipoisha kwa account, yale maprado, yale magari, wale marafiki akaanza kuambiwa sasa hata usiwahi nipigia simu tena na nisiwahi kukuona karibu na mimi tena.
Pesa zimeisha.
Unajua aligonjeka?
Pesa atakosa kugonjeka kwa nini?
Unajua karibu akufe.
Atakufa.
Yule mama mwenye alidharau, mama yake mwenye alidharau ndiye alikuja kumchukua akampeleka Geshage kwanza, akakaa na yeye, akamuongelesha, Akapelekwa kwa watu wa mawazo. You see?
Maana depression sasa imeingia.
Ilimshika, alikuwa karibu afe. Akijua milioni 2 zimetumwa zimsaidie na within a month Zimeisha.
Zimetumwa. Zimeisha. I know.
You see? So inahitajika sana tuangalie pia.
I think vile tumeumbwa, maybe tumeumbwa tuko na watu wawili ndani tofauti. Kuna mtu ukiwa na pesa,
Kuna mtu mzuri na mbaya. Hiyo iko. Hiyo Iko.
si ndio? Kuna mtu ukiwa na pesa na kuna mtu Mwenye bila pesa.
Iko. mwenye huna. Iko.
So ndio nimekuambia tulipoanza nikakwambia usiweke pesa ati ni mbaya.
Yuko mtu
Maana kwangu pesa si mbaya, ni mzuri sana. Kwa sababu Oh, si mbaya.
Hata kwangu si mbaya.
Kwa sababu inafanya ufanye si ndio?
Sababu tunahitaji pesa.
Unahitaji pesa ndio ufanye mambo mengine.
Hii dunia huwezi ukasurvive bila pesa.
Yes.
Lakini watu wanaziweka kama ni kikwazo cha kufanya anasa.
Si ndio?
You see, wanaziweka kikwazo.
So pesa, kwa hivyo tumeagree sasa.
Pesa si mbaya. Pesa si mbaya.
Thank you. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka tu agree.
Pesa si mbaya.
Pesa si mbaya. Sisi ndio tunatumia vibaya.
Wanadamu ndio wabaya.
Kabisa.
Kwa sababu kwa nini hauna pesa haulewi? Kwa nini hauna pesa unakuja kwa nyumba mapema?
Kabisa.
Kwa nini hauna pesa bibi yako anamheshimu? Mbona zikikuja usiendelee kumheshimu?
Usiendelee kumheshimu. Na muishi vizuri.
You see? Kama alikuwa hamuna pesa, bibi yako ulikuwa umvalishi kanguo kazuri. Kwa nini saa hii mumebarikiwa? Mbona usimununulie kinguo kizuri?
Si ndio hiyo sasa?
Akae vizuri kama wale wanawake ambao wamebarikiwa na pesa zao.
Kabisa.
Kwa nini usimpeleke out akakule nyama? Lakini sasa unajua sasa kuliko upeleke bibi yako out akakule nyama, Si uende unatafuta vijangalika.
Ni wewe uende. Uende.
Vinyangalika, alafu unakula nyama huko, ukija kwa nyumba unaanza bibi anapika kabeji, unashindwa Unashindwa, bibi anakupea, hutaki kukula.
Upewe maji, amepewa sukuma, ni nini? Unamwambia umeshiba.
Ni kabeji na hukuacha pesa.
Si ndio? Unamwambia umeshiba.
Si unaona? Hutaki kukula. Saa ingine ukingojea kukitapika unatapika nyama. Bibi anashindwa.
Wanaume wanaleteanga wanawake shida nyingi sana.
Wanaleta shida.
Shida nyingi sana. Huyu mtu mkae na yeye, muhaso na yeye, mumepata pesa. Sasa badala muendeleze nyumba, anaenda nje. Akishaenda nje anaenda, atakurudi hapo kwa nyumba tu. Ukienda upatikana na kitu, Atarudishwa tu wapi?
By the way, ni very serious.
Juu anajua vitu wewe watu wanajua.
Sasa si ni wako.
Si watu wanajua bibi yako.
Si mimi ni wako.
Si wanajua bibi yako.
Ni wako.
Wewe enda uzunguke huko nje.
Utakuja kuitwa.
Utaletwa, si hata nitaitwa, utaletwa mpaka kwa nyumba.
Tumemuokota.
Nikuje nikuuguze.
Uje unichome na maji.
Sisi ndio wenye kuuguza watu wenye
Nyinyi ndio madaktari wamepatikana huko kwa
So, mtazamaji, as the Bartons, we started from somewhere.
Sisi tulianza scratch.
Tulianza scratch, tukaenda
By the way, tulianza scratch.
Bila kazi. Wewe ulikuwa na kazi, fundi wa nguo.
Fundi wa nguo wa kushonea wapi?
Nje.
Nje. Ilikuwa mvua ikinyesha ninaanua. Hatujatoka karibu.
Tumetoka mbali.
Hey, hatujatoka karibu.
Tumetoka mbali.
Na tunaenda mbali.
Kwa sababu ya shida nikarudi shule ati ni advance masomo ndio niweze kuajiriwa. Na Mungu ni mwaminifu. Katika hizo changamoto zote bado tulishikilia, tulikumbuka upendo wa kwanza.
Kabisa.
Si ndivyo tuna maandiko yanasema?
Kabisa.
Tusisahau upendo gani?
Ule wa kwanza.
Ule wa kwanza. Ule wenye tulipendana tukasema hata kuende aje tutazidi kupendana. Kwa sababu sio pesa zilituleta pamoja.
Si pesa.
Si pesa zilituleta pamoja.
Si pesa, ni urafiki na upendo.
Na kupendana na kujua katika kila jambo. Bora tu mkuwe na bidii, bora tu mshikane.
Na Mungu.
Hakuna mahali hamwezi fika.
Kabisa.
Na sisi ni ushuhuda. Bado sisi ni ushuhuda na tutazidi kuwapatia ushuhuda. Kwa sababu umbali tumefika ni Mungu. Mambo ingine hata tukianza kusema hapa ile tumepitia kwa ndoa, mnaweza sema tunawadanganya.
Wakiona vile tu.
Okay. Unajua wengine huwa hawaamini mambo ingine. Lakini unajua kila ndoa inapitia changamoto zake.
Ziko.
Inapitia changamoto zake.
Ziko.
Na katika hizo changamoto hazijatuzuia kuendelea hata kwa huduma. Mungu akatubariki, akatupea huduma, na bado tulikuwa tunanenea watu, tunahubiria watu tu.
Hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo na mashida.
Na wanakuja kwenu.
Ndani ya nyumba mko na mambo mengine, mnahubiria watu neno na Na wanabarikiwa.
Ndio. wanabarikiwa.
So
na wanajua pastor na bibi yake wako sawa.
Kabisa. Kwa sababu sasa utawaambia uko sawa, alafu Utawaambia alafu
Huwezi ambia washirika shida zako. Wanaona wewe ndiye uko hapo. Na by the way ndiye uko hapo. Uwasimamie na uwapeleke mbele za Bwana.
Na uwatie moyo.
Ndio, uwatie moyo. Sasa ukianza kuambia matatizo watakufa.
Uwatie moyo. Wewe uko Ai.
Hata kweli watakuja kanisani tena?
Eti sasa uketishe mzee wa kanisa Hapana.
umwambie vile uko na shida. Hawezi, hata kama uko na shida kwako.
Unajivumilia.
Wewe ndio unajua. Maana kitu ya kula kesho hata mkuwa mnajua inatoka wapi. Lakini Mungu naye ni nani?
Ana provide.
Mungu naye ana provide.
Ukiwa mwaminifu kwa Mungu.
Katika tu maandiko. Unajua kuna kitu moja nimelearn katika ndoa hii yetu. Kujua maandiko. Na unapoomba unatajia Mungu maandiko. Unaambia Mungu umesema wewe hata kabla sijaumba ndani ya tumbo ya mama yangu ulifanya nini?
Ulinijua.
Ulinijua. Na unasema kwamba kama ndege wa angani hawapandi na hawalimi, lakini wanafanya nini?
Wanakula.
Wanakula na wanashiba, na asubuhi wanafanya nini?
Wanamshukuru.
Wanamshukuru Mungu. So sisi tuko hivyo. Tulikuwa tunakaa kama ndege wa angani.
Na tunaishi.
Hivyo hivyo.
Tuliishi.
Tunasukumana. Tunasukumana hivyo. So mtazamaji, pesa isiingie katikati yenu. Raha ya dunia hii isiingie katikati yenu. Kile ambacho mulianza nacho, kama mulianza na pesa, mutamaliza na pesa.
Kabisa.
Kama upendo wenu ulikuwa na pesa, unajua?
Upendo wa pesa haudumu.
Kama upendo wenu ulikuwa kwa sababu ati nitadate huyu kwa sababu
Huwa haudumu, haudumu. Upendo wa pesa, upendo wa pesa bibi hauishi. Kwa sababu ni pesa ulioa.
Kwa sababu So pesa zikiondoka Ni hivyo.
Ulioa pesa. unaenda. Manake ulioa pesa.
Lakini sasa kama mapenzi ndoa yenu ilianzwa na upendo na maombi, hiyo tu ndio itakuwa inawadumisha.
Kabisa.
So hata kama hakuna pesa bado mtakuwa mnashikana mkono Mnashukuru Mungu.
na mnaomba. Hata mkilala njaa.
Na hata pesa ikiingia Bado tu mtakuwa mnakaa chini mnaomba, mnashukuru Mungu.
Kabisa. Mnashukuru Jehova. Kabisa.
Kwa sababu sio pesa iliwaongoza.
Kabisa kabisa.
Tumalize.
Neno la mwisho ambalo ningetaka kumwambia yule, mimi niko pale kwa yule mama. Nimwambie Mungu amsaidie na aendelee kuombea.
Na azidi kuombea Mungu sana.
Aendelee kuombea ndoa yake.
Yes.
Although inafika mahali pengine wanakuambia wamechoka. Wanawake wanaume hawabadiliki. Lakini sasa wewe kama mwanaume hautabadilika na unaona mke wako analia usiku na mchana kwa sababu yako, sasa ngojea kitakacho kupata. Kwa sababu kuna vitu mbili baby zinatoka kwa Mungu na huwa hazinaga diversion. Kuna vitu mbili zinakuwa kwa Mungu, laana na baraka. Zile hazinaga diversion. Siwezi kosa kukuheshimu ningoja baraka. Siwezi ipata. Na mtu aangalie sana katika kila ndoa ambayo inatutazama wakati wa leo, waangalie sana mwenye mlipatana naye, kama yeye ndiye alikufanya uwe venye uko. You see? Kama yeye ndiye alikusababisha ukue venye uko, ujue ukidisconnect na yeye, ukijidisconnect, is it? Ukijidi disconnect na yeye, ujue unaondokea yale madhabahu ambayo yalikuunganisha.
disconnect Ya kabisa. Yalikuunganisha.
Sasa ukijiondoa kwa yale madhabahu, sasa kitakuramba. Ngojea, manake kitakuramba. Utaona mambo yameanza kwenda mzege mzege. Utashindwa ni kitu gani, lakini kile kilichokusababisha ukue venye uko umekikosea maana.
Kabisa.
Na tumeona ya kwamba tukae na wake zetu. Kwa nini? Wacha nirudie hapa.
Kwa heshima.
Good.
Kwa heshima.
Kwa heshima. Tukae nao kwa heshima. Na imesema heshima kwa sababu ni chombo kisicho na nguvu. Na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hivyo huyo mama wakati analia, hata uende mbele za Bwana ulibabulie na ulibainie, ujue hayo maombi yako hayawezi enda mahali Kwa sababu kwanza ni lazima kwanza upate upatanisho na mke wako ili maombi yako yakaweze kwenda Yakaweze kwenda mbinguni.
Analia, Kabisa. Yakafika mbinguni.
Kwa hivyo ni tukaweze kuwa makini sana katika ndoa zetu kwa sababu tunajenga generation ambayo itatumika kesho kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na wakati wanaona ndoa inaanza kuyumbayumba, sasa ujue watoto wetu wataanza kuyumbayumba na vile vile maisha yao yataanza kuhangaika sababu mnapoanza kusumbuana na mke wako ama na bibi yako, unapata kama ni mtoto wa kwanza, kama hasa mtoto wetu wa kwanza ni Banis, ni mtoto wa kike. Tunapoanza kusumbuana na ni mambo ambayo nimeyaona na hatuko sawa, yule mtoto ataanza kuhangaika na kwenda kutafuta misaada kule nje. Na akianza kwenda kutafuta misaada kule nje, atakuja adanganywe na atapata mimba ya mapema ambayo itaharibu destiny ya maisha yake. So kama wazazi na kama wanandoa, ni vyema tukaweze kuwa makini na tukaweze kuangalia sana zile vitu ambavyo tunavifanya kwa sababu ya generation ambayo tuna raise ni kwa sababu ya kesho ya watoto wetu.
Kabisa. Kabisa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia platform hii, na leo ningependa nimesikia tu tukaweze tufunge kwa maombi.
ili tukaweze kuombea ndoa ambazo zinapitia changamoto.
E, manake ndoa zinapitia changamoto.
Na Mungu akaweze kusimamisha ndoa, kwa sababu ndio kanisa lisimame, lazima nyumba zisimame.
Kabisa.
So kama kwa nyumba yako haijasimama, hata kwenda kanisani Inakuwa ni ngumu.
inakuwa ni shida. Manake yule mama ama yule baba hawezi ona Mungu. Yeah, hawezi ona Mungu.
So ndio kanisa isimame, ndio niweze kuwa na nguvu ya kwenda kanisani, lazima nyumba yangu hiyo imesimama.
Kabisa.
Kwa sababu kanisa linaanzia wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Kwa sababu mwanaume ni kuhani katika nyumba nyumba yake.
yake,
So kama hataweza kukuhani nyumba yake, hata kwa kanisa hawezi pewa Majukumu ya kukuhani watu wengine.
Itakuwa shida.
So nimesikia tu Roho Bwana kanihimiza tukaweze kuomba. It's a very different show. Nimewambia tulikuwa nje, we were discussing and ni mzigo ambao Mungu ametupatia ili tukaweze kuombea ndoa ambazo zinapitia changamoto. Nimetangulia kusema ya kwamba kama pesa ndio ilianzisha ndoa yenu, Mungu awasaidie sana. Kama mapenzi ilianzisha nyumba yenu na maombi ilianzisha nyumba yenu, hiyo ndoa itadumu. So kile ambacho tu tungefanya tukaweze, wewe mwanamke usichoke kuomba, kwa sababu sisi ndio tunaweza kusimamisha nyumba zetu. Wanaume ni vichwa ndio, lakini usisahau wewe ni shingo, na bila shingo kichwa hakiwezi kusimama. Thank you so much for watching, and as we pray, we pray that God is going to stand in your marriage.
Amen.
Wacha tuombe. Our Father and our God, we want to thank you. Thank you for your love. Thank you for your grace.
Amen.
Thank you for your faithfulness. Thank you for this platform that you have given unto us, O God, to stand, Lord, and to speak about marriages, King of all glory. We thank you because of our viewer who is Jehovah, who is depressed about her marriage, my God. We pray that, Lord, you may intervene. We pray that, Lord, you may unite them back. Give them that bond. Remind them of the first love they had together, so that, Lord, they may bring up a generation that is full of love, O God. We bless you and we exalt you because there is none like you, O God. Thank you for each and every one of us, O God. Thank you for your grace. Thank you because you have been good to us, O God. We pray that, Lord, Jehovah, we made vows and we say, Jehovah, where two are united, my Father, nobody should bring asunder, O God. Jehovah, may you unite those marriages, O God. May you unite those homes, my Father, because, Lord, unless a home, Jehovah, you have united with love, there is no church, King of all glory. We thank you and we bless you because there is none like you, O God. Receive all praise, receive all glory. And it is in Jesus' name we pray and give thanks.
Amen.
Amen. Thank you very much.
Amen.
We are waiting for your comments, feedbacks, notification. Please don't hesitate to speak to us. Thank you very much. We have been your people, the Bartons, still with our journey, our testimony.
Our testimony.
Till next time. Bye-bye.
Bye-bye.
God bless you.
Amen.
Thank you.
Amen.